E bwana, Young Africans wameanza balaa na wameanza kushusha vyuma. Yeah, wameanza pamoja na kwamba wana changamoto nyingi kama hizo za masuala ya kasi na nini na dabi, lakini wameanza kushusha mashine mpya, na mpango uliopo sasa hivi kwa Young Africans ni kushusha mashine ambazo zina maana kwelikweli. Sasa wameshusha mashine moja kutoka Angola, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora sana kutoka Angola, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa tishio sana hata kwenye michuano ya AFCON iliyopita. AFCON ile ambayo ilifanyika pale Ivory Coast na Ivory Coast wakawa mabingwa. Kama ulifanikiwa kutazama mechi za timu ya taifa ya Angola, utakumbuka kulikuwa kuna wachezaji watatu. Kulikuwa kuna Gilberto, halafu kulikuwa kuna Cristovao Mabululu, mmoja ya wachezaji ambao kwa kwenye performance bora sana, lakini pia na winga mwingine mmoja walikuwa wanamuita, of course jina lake limenitoka kidogo, lakini walikuwa wanamuita Scansio, kitu kama hicho, yes. Kwa miongoni mwa wachezaji wazuri sana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Angola, mmoja ya wachezaji bora sana kwenye kikosi cha Angola. Lakini sasa Young Africans bwana, wameanza mchakato wa kumpata winga mmoja ambaye ni winga hatari sana anaitwa Gilberto. Na Gilberto ni winga ambaye alikuwa anacheza pale ya Angola pale, amecheza kwa muda mrefu sana, lakini pia juzi juzi hapa alikuwa yuko South Africa kule. Ni miongoni mwa wawinga ambao ni potential sana, yani ubora wake ni kama hana tofauti kubwa sana na Elie Mpanzu, lakini ukiwaweka kwenye ule ubora kwa maana ya kulinganisha skills, uwezo wa kudribble mpira, kwa maana ya kudribble mpira ndo skills zenyewe, yes, kwa maana ya kudribble mpira, uwezo wa kufunga, uwezo wa kutengeneza nafasi, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana wakati wamekuwa na kiwango bora sana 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 sana. Amekuwa na wakati mzuri kweli kweli. Gilberto ni mchezaji ambaye kila timu by the way inamtamani. Yaani kama unakumbuka hata mwanzoni mwa msimu huu Simba pia ni miongoni mwa timu ambazo zilitajwa kuhitaji saini yake, lakini kwa bahati ni kwamba hakuweza kufikia makubaliano, na baada ya kushindana pale ndo Simba wakageukia kwa Elie Mpanzu, na ndo maana dili la Simba na Elie Mpanzu lilikuja mwishoni sana. Lilikuja mwishoni kwa sababu target yao ya kwanza ilikuwa ni Gilberto, na ukumbuke Simba ilikuwa inataka kujenga timu kupitia wachezaji vijana, na Gilberto ni kijana, ana umri wa miaka 22 tu, ni moja ya mawinga wazuri sana ambao wana uwezo mkubwa sana, experience kubwa kwenye soka la Afrika. Amecheza Petro Atletico, na Petro Atletico ni moja ya timu kubwa sana pale Angola. Timu ambayo imekuwa na ushindani mkubwa sana kwenye michuano mikubwa, na ndio maana aliitwa pia kwenye timu ya taifa ambayo ilienda kushiriki kwenye michuano ya AFCON pale Ivory Coast. Lakini pia amecheza mechi nyingi tu za qualification kwa maana ya qualify AFCON, kombe la dunia akiwa na timu ya taifa ya Angola. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi by the way akiwa na timu ya taifa ya Angola akiwa na umri mdogo zaidi. Lakini pia performance yake ni performance bora sana. Nadhani wengi ambao mlimtazama kule AFCON mlimuona. Sasa msimu huu ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na wakati bora sana. Pamoja na kwamba kuna wakati alikuwa anasumbuliwa na injury, lakini tayari ameshafunga mabao 12 kwa msimu huu. Ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa kwenye kiwango bora sana. Na huyu ni winga ni winga wa pembeni, anaweza kucheza upande wa kushoto na kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 10, lakini pia anaweza kucheza kama namba 8, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama false namba 9. Yaani kucheza namba 9 wa uongo, kwa maana namba 9 kivuli. Ni mchezaji ambaye amebarikiwa vitu vingi sana: kasi, uwezo wa kumiliki mpira, ufundi mguuni, namna ambavyo anacheza mpira, uwezo mzuri wa kufunga, uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu. Yaani sidhani kama kuna timu ambayo inacheza mpira wa kisasa ambao haitamani kuwa na mchezaji kama Gilberto. Issue tu ni kwamba gharama ya kumpata ndio ambayo ni kubwa, lakini kwa Young Africans kumpata inaonekana ni rahisi kwa sababu inasadikika kwamba yeye mwenyewe ana mapenzi na mpira wa Tanzania. Mwenyewe anatamani kucheza Tanzania kwenye moja ya klabu kubwa kati ya Simba na Yanga. Na mara ya kwanza kumbuke Simba ndio ambao walimapproach, Lakini baada ya Simba kumkosa wakaenda kwa Elie Mpanzu, maana awamu hii Simba hawamuhitaji tena. Kwa hiyo kuna possibility kubwa Young Africans ambao tayari imeshapeleka ofa ikampata na akawa mchezaji wa Young Africans. Na ni mchezaji ambaye kama Yanga atampata pia atawasaidia kwa sababu hawana version ya Elie Mpanzu. Yaani wana mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ambaye huenda pia mwishoni mwa msimu akaondoka, na miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kumchukua Elie Mpanzu ni pamoja na klabu ya Simba. Kwa hiyo inawezekana mwishoni mwa msimu akaondoka, lakini ni mmoja wa wachezaji bora na tishio sana kwenye kikosi cha hawa nani cha Yanga, lakini huenda akaondoka kwa sababu mkataba wake unaelekea mwishoni, lakini pia hawajafanya mazungumzo yote ya mkataba mpya, na ukumbuke ni mchezaji ambaye yuko Yanga kwa mkopo. Kwa hiyo akiondoka Max Nzengeli, manake hakuna winga mwingine ambaye anaweza kufit au kutoa quality ile ambayo alikuwa anaitoa yeye, na ndio maana Young Africans wameanza kumtafuta Gilberto kwamba kama itatokea Max Nzengeli ataondoka, manake watakuwa na uwezo wa kuwa na winga mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kuibeba timu na watampata pia kwa akiwa kwenye kiwango kizuri, kwa sababu umri wa miaka 22 manake yuko kwenye kiwango bora kama hivi, ina maana wanaweza kumtumia hata miaka mingine 4 mbele au miaka 5 mbele kabla hata ya kumuuza, au labda kama itatokea hapo katikati ataperform vizuri zaidi, wanaweza kumuuza na bado akapata pesa. Ni moja ya mawinga wazuri sana, ni winga ambaye naamini kwamba kama watampata Simba wataumia sana, kwa sababu Simba walimtarget msimu uliopita, na kwa upande wa Simba ndio ilikuwa target yao ya kwanza, lakini walimkosa, na baada ya kumkosa ndio wakaenda kwa Elie Mpanzu. Ingawa kwa taarifa ambazo nilizipata ni kwamba hata awamu hii pia mwishoni mwa msimu Simba walitarget pia kwenda kumuulizia kama watampata, kwa sababu walihitaji pia kuwa na mawinga wengi ambao ni ball players wazuri. Kumbuke Simba mpango ni kurejesha Simba kwenye ubora ule ambao walikuwa nao msimu uliopita, misimu mitano iliyopita nyuma. Kwa wanahitaji kupata timu ambayo ni bora zaidi. Sasa huwezi kupata timu bora kwa kuwa na wachezaji wachache. Maana yake inabidi uforce upate wachezaji wengi bora ambao wana uwezo mzuri wa kushindana, wana uwezo mzuri wa kucheza mpira vizuri ili uweze kushindana dhidi ya mpinzani yote ambao unataka, na ndio kitu ambacho sasa hivi Simba wanakitazama. Wanataka kumchukua Gilberto, lakini tayari kwa namna mazingira yalivyo kwa Simba inaweza ikaonekana inakuwa inaweza ikawa ni ngumu, lakini kwa upande wa Young Africans wao ni rahisi kwa sababu tayari wameshaanza naye mazungumzo. Lakini pia hata hivyo interest ya Simba sio kubwa. Yaani Simba pia anahitaji winga, lakini sio lazima apate na winga kijana mdogo au version ile, kwa sababu wana mtu kama Ladack Chasambi anakuwa vizuri, wana mtu kama Kibu anakuwa vizuri, wana Joshua Mutale Budo yupo pale kwenye timu, wana Edwin Balua anakuja vizuri. Kwa hiyo wanachokiangalia tu ni kupata winga tu mwingine ambaye atampata kwa bei ya kawaida, lakini Gilberto huwezi kumpata kwa bei ya kawaida, na ndio maana Young Africans wanaonekana kuwa mbele zaidi na wana uwezo mkubwa wa kwenda kuwin hili deal, kwa sababu kuna wachezaji pia wa Yanga ambao pia wanatajwa kuondoka. Kwa mfano mtu kama Djigui Diarra anatajwa kuondoka, Pacome Zouzoua anatajwa kuondoka, Maxi Mpia Nzengeli anatajwa kuondoka. Kwa hiyo kuna gap kubwa la wachezaji, na Yanga msimu anataka kuingiza wachezaji 6 kwenye kikosi chao. Sasa imagine wanataka kuingiza wachezaji 6, maana na wanahitaji kuingiza wachezaji 6, sio tu kuingiza wachezaji wa kawaida, ni kuingiza wachezaji bora barani Afrika, wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kuisaidia Yanga kwenda kutawala soka la Afrika. Manake lengo lao ni kufanya usajili mkubwa ambao utaenda kuwasaidia sana kwa kiasi kikubwa. So tusubiri tuone nini ambacho Yanga wao watafanya mwishoni mwa msimu huu, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa sana kwa Young Africans ni pamoja na hili la kwenda kusajili wachezaji ambao ni bora, wachezaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa sana, ambao watakuwa na uwezo wa kusaidia Young Africans. But this time around wao na Gilberto mambo yanaelekea vizuri kabisa, na muda sio mrefu mwishoni anaweza akaja Bongo na kukamilisha uhamisho wake. Kwa hiyo tusubiri tu tuone nini ambacho kitaendelea. Mimi nitaendelea kukupa update ya kile ambacho kinaendelea, lakini Gilberto ni mmoja wa wachezaji ambao siku sio nyingi wataenda kujiunga na kikosi cha Young Africans.